Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema uwakilishi wa Asia, Afrika na Amerika Kusini unapaswa kuongezwa katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ili chombo hicho muhimu cha kimataifa kiweze kukidhi mahitaji ya kisasa ya kijiografia na kisiasa. Utamaduni wa kweli wa pande nyingi unadai kubadilishwa kwa Umoja wa Mataifa kwa mwelekeo wa kuunda usanifu wa pande nyingi katika uhusiano wa kimataifa, alisema Lavrov na kuongeza, uwakilishi mkubwa wa sasa wa nchi za Magharibi katika chombo hicho muhimu cha Umoja wa Mataifa unadhoofisha uwepo wa mirengo mingi. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa sasa la wajumbe watano wa kudumu, kila mmoja akiwa na nguvu ya kura turufu. China, Ufaransa, Urusi, Uingereza na Marekani ni wanachama kudumu wa Baraza la Umoja wa Mataifa. Pia baraza hilo lina wanachama wasio wa kudumu wanaochaguliwa kila baada ya miaka miwili na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kwa mujibu wa sheria za sasa, mataifa matano ya Afrika, Asia, Ulaya Mashariki, Amerika Kusini na Ulaya Magharibi yanaunda wanachama wasio wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Tukiendelea kusalia huko New York, ni kuwa afisa wa ngazi ya juu katika Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi, Pyotr Ilchev, amesema nchi wanachama Umoja wa Mataifa zinapinga wazo la kuhamisha makao makuu ya umoja huo kutoka New York nchini Marekani. Urusi ingependa kuhamisha makao makuu ya Umoja wa Mataifa hadi sehemu nyingine isiyoegemea upande wowote kama vile Geneva au Vienna, lakini nchi nyingi wanachama hazitaki kuondoka New York, mwanadiplomasia huyo Urusi alisema. Kulingana na Ilchev, kusitasita kwa nchi nyingi kutaka kuondoa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York ni kwa kuwa nchi nyingi zina mali zisizohamishika katika jiji hilo. Kando na makao makuu yake yaliyopo New York, Umoja wa Mataifa pia una ofisi zake Geneva, Vienna na katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Ujumbe wa Urusi unaongozwa na waziri wa mambo kigeni wa taifa hilo Sergei Lavrov ulipata wakati mgumu kupewa visa za Marekani za kuhudhuria mikutano ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mjini New York siku ya Jumatatu na Jumanne. Pia waandishi wa habari wa Urusi walinyimwa vibali vya kuingia Marekani kabisa bila maelezo yoyote. Sergei Lavrov amesema kwa tabia hiyo ya Marekani haifai kabisa kuwa taifa mwenyeji Umoja wa Mataifa na kwamba Moscow haitoacha hilo lipite bila majibu. Wakati hayo yakijiri, Rais wa Jamhuri ya Cheki Peter Pavel amesema China haina nia kweli katika kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Rais huyo amedai kuwa Beijing ndio mnufaika wa kuendelea kwa mapigano. Katika mahojiano aliyoyafanya hii leo na gazeti la Politico, Pavel amesema, na ninanukuu, "Ninaamini kuwa ni kwa manufaa ya Uchina kurefusha hali ilivyo ili aendelee kununua mafuta na gesi ya bei nafuu kutoka Urusi, huku akizicheki vipembeni nchi za Magharibi zikidhoofika kwa kuiunga mkono Ukraine," alisema Pavel na kuongeza kuwa China inachukua somo kila siku kutoka katika mzozo unaoendelea, huku ikifuata kwa karibu kila Urusi anachokifanya na jinsi nchi za Magharibi zinavyoitikia. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko Marekani, ambapo mwania urais ndani ya chama cha Democratic huko Marekani Robert F. Kennedy ameahidi kukomesha uingiliaji wa kijeshi wa Marekani nje ya nchi hiyo iwapo atachaguliwa kuingia ikulu ya White House katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2024. Kennedy, ambaye ni mpwa wa rais wa zamani wa Marekani John F. Kennedy, alithibitisha kuwania uteuzi wa chama cha Democratic katika mkutano wa kampeni jijini Boston wiki iliyopita, ambapo amejiweka katika ushindani wa ndani ya chama na rais wa Marekani Joe Biden. Robert ni mwanaharakati mashuhuri wa kupinga chanjo na amekiri kuwa yeye sio mgombea bora, lakini yeye sio kama wale. Tutawaleta askari wetu nyumbani. Tutaacha kukusanya deni lisiloweza kulipika ili kupigana vita hii na ile. Jeshi letu tutalirejesha katika majukumu yake mwafaka ya kulinda nchi yetu, alisema Robert, na kuongeza kuwa Marekani haiwezi kuwa dikteta nje ya nchi na kujifanya kuwa mwanademokrasia wa ndani ya nchi yake. Akizungumzia mzozo wa Ukraini, Kennedy amesema dhamira ya Marekani ni kumaliza mateso ya watu wa Ukraine, huku akidokeza kuwa wa Ukraini si tu waathirika wa Urusi, lakini pia ni waathirika wa mbinu chafu za Marekani toka mwaka 2014. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hizi ni Rubaa za Kimataifa. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.